Nashukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kutuona sisi wafanyabiashara wote Tanzania nzima na kusikiliza kilio chetu cha kuhusu bei ya kodi. Kwanza tunamshukuru sana, tunasema asante. Kuhusu biashara ya vitenge na kodi, kwa kweli kodi tunashukuru imeshuka, imekuwa sehemu ambayo tunaweza tukafanya biashara. Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo wafanyabiashara ilikuwa ni kodi. Kodi ilikuwa kubwa, ilikuwa hailipiki, ambayo hiyo kodi ilisababisha tupate changamoto ya kufanya magendo, kupitisha biashara pembeni. Lakini kwa siku ya leo hakuna mtu anayeweza kupita pembeni kufanya biashara hiyo. Wote tunapita bandarini, tunalipia ushuru serikali yetu ili tuweze kujenga mkoa wetu wa Kigoma.
Sisi kwa niaba ya wafanyabiashara wote wa Kigoma, wafanyabiashara wa vitenge, tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia jambo la vitenge kwa kodi ambayo ilikuwa ni kubwa kwa nchi nzima, na hiyo ilisababisha wafanyabiashara wa vitenge tuanze kutafuta jinsi gani tunaweza tukaendelea kufanya biashara, hususani kupita pembeni na iliyotuchukulia kuwa mizigo yetu nakamatwa na kaa muda mrefu, lakini kwa sababu serikali ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan ni sikivu, walijaribu kutusikiliza na kisha wakaona vyema watusamee kwa sababu sisi ni wananchi wao pia. Ninashauri wafanyabiashara wenzangu wa vitenge tusifanye biashara tena ya kupita polini wakati tunaingiza mizigo yetu. Tupite bandarini, tulipe kodi ili tujenge nchi yetu nzuri.
Kwa lengo kubwa la semina na tumekutana hapa Kigoma ni kuwa na ule uelewa wa pamoja wa mabadiliko mbalimbali yaliyoweza kujitokeza kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2023. Lakini kikubwa kama mnavyofahamu hapa Kigoma, bidhaa kubwa ambayo inaingia hapa nchini ni bidhaa ya kitenge. Kwa hiyo serikali kwa mwaka huu wa fedha mwaka 2023 2024 imepunguza kodi kwenye bidhaa ya kitenge, ambapo kwenye gharama ile ama vile viwango vya utozaji wa ushuru ule wa forodha inatoka 50% inakwenda 35%. Ni punguzo takribani ya 15 pale ya vile viwango vya kutozwa 15%. Kwa hiyo sasa hivi bidhaa ya kitenge inayotoka nje ya nchi kuingia hapa Tanzania itatozwa 35% badala ya 50%. Lakini vile vile kama tunavyofahamu kwenye utozaji wa kodi ni vile viwango vya utozaji na uthaminishaji. Hivyo serikali imefungua maeneo yote mawili, kwa maana asilimia zile za utozaji kwa maana toka 50% kwenda 35%, lakini zile bei zinazotozwa bidhaa husika zinatoka, kwa sasa hivi tulikuwa tunatoza 0.8 na 0.7 dola za Kimarekani, hizo senti 0.8 na 0.7 kwa vile vitenge ambavyo ni vya pamba na vile ambavyo ni vitenge ambavyo ni vya polyester. Sasa hivi utozwaji utakwenda kwenye senti 4 na senti 0.36 dola za Kimarekani kwenye mita moja ya vitenge vile vya pamba na vitenge ambavyo ni vya polyester. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa jumuiya ya wafanyabiashara, waingizaji wa vitenge hapa Kigoma, ni kwamba serikali imepunguza kodi ya vitenge kwa kiwango kikubwa sana, takriban 60% kodi hii imeweza kupungua. Kwa hiyo ni wito wetu Mamlaka Mapato Tanzania TRA na kuwahimiza sasa wafanyabiashara wetu, kwa sababu viwango vya utozaji kwa maana ya kodi ya vitenge imeshuka, tunawaomba sana waweze kupitia malango rasmi ya forodha. Ni muda sahihi sasa wa kupita maeneo sahihi, malango sahihi ya kiforodha, waweze kukadiriwa kiwango chao cha kodi wanachopaswa kukitoza, na serikali iweze kukusanya kiwango sahihi na stahiki cha kodi ili kusudi serikali iweze kuboresha hali zetu kwa maana ya miundombinu, kwa maana ya afya, kwa maana ya elimu.
Kwa maana hiyo, wito wangu sasa kwa wananchi Na wafanyabiashara wote wa mkoa wa Kigoma tuondokane na tabia ile ya kuingiza mali kwenye njia ambazo sio halali, kwa maana ya magendo, kwa sababu serikali imeshasikia kilio chao na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia. Basi waingize mizigo kupitia bandari na maeneo ambayo yamehalalishwa na wafuate sheria, ili basi serikali ipate na wao wapate. Mzigo mkubwa, ninaamini hivyo, mzigo mkubwa uliopo sokoni sasa hivi ni ule ule ambao ulikuwa umeingizwa kiolela, lakini mamlaka zikawa zimetoa msamaha, wakalipa kodi kwa rates hizi mpya na upo barabara, uko sokoni. Kwa maana hiyo nina imani kwamba bado hawajaanza kuingiza, kwa sababu hawa waagizaji ndio hawa hawa ambao walikuwa wameagiza ule mzigo mkubwa. Maana hiyo matokeo ya mabadiliko yatatokea baada ya kipindi hiki ambacho tumekianza mwezi huu wa 8 labda, kwa sababu mwezi wa 6 ndio tuliwapa ule mzigo wao ambao baada ya kulipa kodi, ambao baada ya kusamehewa faini na adhabu zingine ambazo zilikuwa zinatokana na kuingiza mzigo kiholela.